My dear brother in Christ,
Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, ninawapenda sana.
I love you so much. We should not give up because of member in the church.
Tusikate tamaa kwa sababu ya washirika ndani ya kanisa.
If they come, they go.
Kama wanakuja na kuondoka,
Remain with those who love the word of God.
bakieni na wale wanaopenda neno la Mungu.
Now we have kind of the member. Hey, hello, sikuoni kanisani. Ah, nakuja. Hello, sikuoni kanisani. Nakuja. No, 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 leave it. Focus with those who they are in the church at that moment.
Elekeza dhamira kwa wale walio kanisani kwa wakati huo.
Jesus said one thing.
Yesu anasema kitu kimoja.
When some disciples, they want to go,
Baadhi ya wanafunzi wake walipotaka kuondoka, kuachana naye, akamwambia ondokeni, ondokeni.
he said, go. Go. He asked even 12 disciples,
Aliwauliza hata wale 12, hata ninyi mwataka kuondoka?
even you don't want to go? He said, no.
Wakasema hapana, ndani yako kuna neno la uzima.
In you, there's the word of life. There's the word of life in you.
Liko neno la uzima.
We are following you because of one thing.
Tunakufuata wewe kwa sababu ya kitu kimoja.
We can't leave you. We will follow you because in you, there's the word of life.
Tutakufuata wewe kwa sababu ndani yako kuna neno la uzima.
So now we are entertaining people.
Kwa sasa tunaendekeza watu.
If they want to leave, let them leave.
Kama wanataka kuondoka, acha waondoke.
But those who remain in the church, encourage them, focus with them, teach them with all of your heart.
Lakini wanaobakia kanisani, watie moyo. Elekeza dhamira kwao, wafundishe kwa moyo wako wote.
Because Jesus, he walked with 12 disciples because they love his word.
Kwa sababu Yesu alitembea na wanafunzi 12 kwa sababu walilipenda neno lake.
Nothing best you can give member
Hakuna kilicho kizuri unachoweza kumpatia mshirika tofauti na neno la Mungu.
out of the word of God. Out of it is a destruction.
Tofauti na hivyo itakuwa ni uharibifu.
Love those that are coming in the church.
Penda wanaokuja kanisani, wafundishe hata kama ni wachache.
Teach them. Even if they are few. But nowadays, we have kind of member, if they have money,
Lakini siku hizi tuna washirika wa aina fulani wakiwa na fedha tu.
hasa waliobarikiwa. Utakuta kesho anakuja, Jumapili haji, anataka umpigie simu. Ah, mimi kwa kweli sio siri, najisikia vibaya, atakuja, anakaa mwezi, wewe unamtafuta, mbona sikuoni kanisani jamani? Are you the work that God gives you?
Hivi je, hiyo ndio kazi aliyokupa Mungu?
Are you the work that God gives you?
Hiyo ni kazi aliyokupa Mungu?
We are begging member.
Tunawabembeleza washirika.
Jesus, he said, go.
Yesu aliwaambia ondokeni, ondokeni.
Go. Peter, he said, we cannot go anywhere because we know one thing.
Petro akasema hatutaenda popote kwa sababu tunajua kitu kimoja, ndani yako tunalifuata neno lako, ndani yako tunalifuata neno la uzima.
In you, we are following your word. In you, we follow the word of life. We need the kind of the children of God.
Tunahitaji watoto wa Mungu wa aina hiyo, na sio tofauti na hao.
Not out of it. Those who they love what God put in us.
Sio wale wanaopenda kile ambacho Mungu ametupa.
Here in this church, I'm saying always, if you go, you won't see my call.
Hapa kanisani nasema wakati wote, ukiondoka kamwe hutasikia simu yangu.
Never.
Kamwe.
Even if you were a protocol,
Hata kama ulikuwa ni mtu wa itifaki hapa, hata kama ulikuwa ni mchungaji hapa, hata kama ulikuwa nani hapa, ukiondoka siwezi kukupigia.
even if you were a pastor, even if you are so and so, when you go, I can call you. I will focus those there in the house of God
Nitashughulika na walio katika nyumba ya Mungu, wanaotaka kujifunza habari za Mungu.
to learn about God. Even Jesus, the Bible is telling us, asa miongoni mwa wanafunzi wake walirudi nyuma wasiambatane naye.
Hata Yesu, Biblia inatuambia,
Akasema go. Na akawaambia na hawa 12, na nyinyi mnataka kwenda? Peter akasema hapana. Twende wapi? Wakati kwako sio kuna nguo, kwako sio kuna fedha, sio kuna miujiza, kwako sio kuna hela. Sababu no, kwako liko neno unalitapika, na hilo neno kuna uzima ndani yake, na huo uzima ndio tunaohitaji sisi.
amen,
Let us focus those people.
tushughulike na hao.
Watumishi wa Mungu tunajiondolea tarasi zetu kuwapigia washirika. Na adui anatumia sana. Sana. Anatumia sana. Hey, uko wapi? Kisa tu ana IST. Ana pikipiki. Ana kioksi. Love those who love the word of God.
Wapende wanaolipenda neno la Mungu.
God love you, my brother in Christ.
Mungu anawapenda ndugu zangu katika Kristo.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.